Moving on, a couple in Kiambu can finally live their dream of being happily wed after successfully completing the KAA Sober program for recovering alcoholics. Jane Wanjiru, 28 years, and John Muroki Ngugi, 30 years, tied the knot at a jovial ceremony attended by relatives and friends.
We are so happy and tungependa ku appreciate baba yao kwa venye ametufanyia, atatubadilishia maisha kuanzia saa hii, maisha yetu imebadilika. Tulijuliania tu huku kwa KAA Sober ikakuwa ni urafiki, mwisho mwisho imeend up kuwa ni harusi ya friends for life.
Sikuwa nimereform vizuri, lakini he used kuniambia kama ni kubadilika badilika, wacha kuogopa ufanye shetani akuwe anakutawala, ha? Utakuwa mtu hopeless. But unaona tulienda sasa tukaingia hiyo program ya KAA Sober. Sasa after hapo tukaenda counseling huko. Sasa mi nikapata mtu na unaona sasa mambo na hii mtoto hata kaa atavaa atazaa mapacha ita mname MCA, governor na Karogo wenye atakuja.
Kwa uhakika tumeona matunda ya hiyo program. Na sisi kama wanating'ang'a ni kujivunia, ni kwa sababu Muroki wakiwa na Jane ni mfano mwema hata katika kwa wazazi, kwa vijana wenzao na katika jamii yote.
Wale watu wote ambao wako katika mpango ya KAA Sober, wale ambao wamemaliza vizuri na hawakunywi pombe, wale ambao wote wameenda katika hii mafunzo, wale wanataka kufanya harusi, serikali ya baba yao itawalipia harusi ndio wafanye wote warudi kwa manyumba.
Haya. Ũcio nĩ maikarĩte na cũcũ wao ndona ũguo.